Habari za wakati huu, mfuatiliaji wa Fupi Media, karibu tuangazie kile kilichojiri katika nchi za magharibi. Jina langu ni Ramadhani Fupi. Wanachama wa Umoja wa Ulaya AU wametangaza uwezekano wa kuvunja uhusiano na nchi ya Marekani ikiwa hawatoshirikishwa katika mazungumzo yanayotarajiwa kufanyika kati ya rais wa Marekani Donald Trump na rais wa Urusi Vladimir Putin nchini Saudi Arabia kujadili mustakabali wa vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Hayo yamesemwa na waziri wa ulinzi wa Ujerumani Boris Pistorius kufuatia taarifa iliyotolewa na makamu wa rais wa Marekani JD Vance, ambaye amesema kwamba kutakuwa na mazungumzo kati ya Putin na Trump, lakini mazungumzo hayo hayataihusisha NATO wala nchi za Umoja wa Ulaya na hata Ukraine yenyewe ambayo ndiyo ajenda katika mazungumzo hayo. Akizungumza katika mkutano wa usalama wa Munich, Pistorius amesema kama Donald Trump ameanza kuwatenga, basi hakuna njia nyingine ya ziada ya kuwafanya waendelee kushirikiana na nchi hiyo ya Marekani. Namnukuu, tumeshirikiana naye katika vita wakati wa utawala wa Joe Biden huko nchini Ukraine, lakini wakati huu katika makubaliano ya kusitisha mapigano tunaona Marekani ya Donald Trump imeamua kukaa peke yake kwa ajili ya kutatua mzozo huo. Hii itasababisha tofauti kubwa sana kati ya Ulaya na Marekani, alisema Pistorius. Itakumbukwa siku ya Jumatano ya Februari 12 mwaka huu, Donald Trump alizungumza kwa mara ya kwanza na rais wa Urusi Vladimir Putin kwa njia ya simu kujadili namna ya kumaliza vita kati ya Urusi na Ukraine. Na katika mazungumzo hayo Bwana Trump hakuwashirikisha wanachama wa Umoja wa Ulaya wala rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Mazungumzo hayo yalizua sintofahamu kwa nchi mbalimbali za Umoja wa Ulaya pamoja na Ukraine yenyewe, ambayo kupitia rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky na viongozi mbalimbali wa Umoja wa Ulaya wamesema kwamba kama kutakuwa na mazungumzo mengine ya kujadili vita kati ya taifa la Ukraine na Urusi bila kuishirikisha Ukraine, basi mazungumzo hayo yatakuwa batili na haramu kabisa. Aidha, Zelensky alisema kwamba hatokubali mazungumzo yoyote kuhusu Ukraine kama hatoshirikishwa katika mazungumzo hayo na wala hatomsikiliza yoyote katika kufanya makubaliano ya kumaliza vita ikiwa kama sehemu ya makubaliano ya watu fulani juu ya mustakabali wa nchi yake bila kuhusishwa kwake. Akizungumza siku ya Alhamis ya Februari 13, Rais Zelensky alisema kuwa nchi yake ni taifa huru, hivyo hatakubali makubaliano ya aina yoyote au mazungumzo yoyote yatakayofanywa kuijadili nchi yake bila kuihusisha nchi hiyo moja kwa moja. Ikiwa zimepita siku chache tangu rais wa Ukraine alipoyasema hayo, bila woga wala kusuasua, makamu wa rais wa Marekani Bwana JD Vance anasimama na kutamka kwamba mazungumzo yajayo kati ya Putin na Trump kujadili vita vya Urusi na Ukraine hayatomhusisha Zelensky ambaye ni rais wa Ukraine wala nchi za Umoja wa Ulaya wala NATO. Rais Volodymyr Zelensky na nchi za Umoja wa Ulaya zilisisitiza kujumuishwa katika mazungumzo hayo ya Bwana Trump na mwenzake wa Urusi Putin, lakini hatimaye wanapokea jibu la kustaajabu kutoka Marekani la kutohusishwa katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, mkuu wa sera za kigeni wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas amesema kwamba makubaliano yoyote yatakayofanywa bila kuhusisha nchi za Umoja wa Ulaya na Ukraine yenyewe, basi mazungumzo hayo kamwe hayatafanikiwa. Mfuatiliaji wa Fupi Media, hiko ndicho kinachoendelea kwa sasa katika nchi za Magharibi, na tayari mwana wa mfalme wa Saudi Arabia Muhammad bin Salmani amekubali kuwapokea Bwana Trump na mwenzake wa Urusi Putin kwa ajili ya kufanya mazungumzo hayo, na mazungumzo hayo hayataihusisha Ukraine, NATO wala nchi za Umoja wa Ulaya. Na wewe una nafasi kubwa ya kutoa maoni yako juu ya hiki kinachoendelea. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili uwe wa kwanza kupata taarifa mbalimbali. Jina langu ni Ramadhani Fupi.